Kuelekea mchezo namba 107 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Ruvu Shooting kutoka mkoani Pwani na Mbeya Kwanza kutoka mkoani Mbeya ambao utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Tayari tupo na kocha Nizar Khalfan, lakini ameambatana na nahodha Salum Chuku ambao wanakwenda kutueleza namna ambavyo timu yao imejiandaa kwenda kuivaa Ruvu Shooting kwenye mchezo huo wa kesho. Coach, karibu sana. Wanahabari na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC wanasubiri sasa kusikia kutoka kwako namna ambavyo timu yako imejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Karibu sana.
Za saizi jamani. Kwanza niseme alhamdulillah tumefika salama, maana tulikuwa na safari ndefu, tumerudi, tumefika hapa mjini. Kikosi kipo na kina hali nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri, tunaamini mechi itakuwa nzuri. Tunajua kama Ruvu Shooting wana timu nzuri na kidogo nafasi yao sio nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini hata sisi pia nao nafasi yetu sio nzuri sana. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kupambana kupata pointi 3 ili tukae sehemu nzuri zaidi. Kwa naamini ndio.
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Na sasa maswali. Karibuni tusogee hapa kwa ajili ya maswali kwa mwalimu. Yes, karibu hapa.
Kwa majina tena naitwa Tadei. Nataka nikuulize kocha, Mbeya Kwanza mmekuwa hamna wakati mzuri sana kwa sasa hivi. Kila mechi kwenu imekuwa ni ngumu kushindwa kupata matokeo. Plani yenu ni ipi kuhakikisha kabisa kwamba mnakwenda kupata matokeo katika mechi ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia mna baadhi ya wachezaji ambao mnaweza mkawakosa kwenye mechi ya kesho?
Karibu.
Plani ni tuliyopanga ni plani nzuri kwa sababu tumetoka kupoteza mechi na biashara, lakini kupoteza mechi moja sio ndio mwanzo kupoteza mechi nyingine. Tumerekebisha makosa ambayo tumeyafanya Musoma. Tunaamini kesho tutapata ushindi kwa jinsi wachezaji walivyopokea maelekezo na marekebisho tuliyofanya, na hakuna mchezaji ambaye tutamkosa kesho, wote wako vizuri. Naamini mchezo utakuwa mzuri.
Swali la pili.
Coach, tumetokea kwenye dirisha dogo, kuna maingizo mapya kwenye kikosi chenu. Kwa asilimia ngapi tuyatarajie yakiingia moja kwa moja kwenye kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting?
Ni kweli kuna maingizo mapya na baadhi yao kidogo walikuwa hawajakopi, lakini kwa sasa hivi kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tunaamini kuanzia mchezo wa kesho na kuendelea mambo yatakuwa mazuri na watu watarajie burudani yani burudani, kwa sababu kikosi kiko vizuri na watu wako vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Sura mpya zipo, kuna mchezaji mmoja tu ambaye ndo alikuwa hatumiki, kwa hiyo sasa hivi anatumika, na naamini kuanzia mechi ya kesho na zinazoendelea wataendelea watamuona. Yeah.
Swali la mwisho kwa coach Nizar Khalfan. Swali la mwisho. Asante mwalimu. Sasa tumpe nafasi nahodha. Captain, wakati wako sasa kuwaeleza wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC vile ambavyo upande wenu nyie wachezaji mmejiandaa kwenda kuivaa Ruvu Shooting kesho.
Naam. Kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa salama. Tumeweza kusafiri umbali mrefu na pia tumetoka kupoteza mechi na muda tuliopata wa maandalizi, tumefanya maandalizi mazuri, tumefuata maelekezo ya walimu kama inavyopaswa. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho, kwa maana tunaamini tunaweza tukafanya vizuri kwa mchezo wa kesho kwa jinsi tulivyojiandaa. Tupo vizuri salama kabisa kwa sababu ya mchezo wa kesho. Naamini tutapata ushindi kupitia hiyo.
Asante Chuku, na sasa niwakaribisheni tena kwa maswali wanahabari. Maswali kwa captain. Karibuni kwa maswali. Ameeleweka vizuri zaidi eh? Karibu, karibu hapa. Sogea. Yes.
Kwa nafasi iliyopo, kila mnapoiendea Mnapoiendea mechi, kuna pressure yoyote ndani yenu kama wachezaji, mkijiona mna majukumu ya kuendelea kuimaintain ama kupanda zaidi
Sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote katika kila mechi inayokuja, ila tunakuwa tuna uhitaji wa matokeo katika kila mechi inayokuja mbele yetu, kwa sababu umuhimu wa mchezo, ukiangalia ligi msimuni ni ngumu tofauti na misimu ya nyuma, uwekezaji umekuwepo. Kwa hiyo hakuna mechi nyepesi. Kwa hiyo hakuna pressure kati yetu, ila umuhimu wa mechi ndio unatufanya tunakuwa tunaweza kuwa na hali kubwa katika michezo inayokuwa inakuja mbele yetu. Naam.
Swali la mwisho. Ya Chuku, mkiutazama msimamo mkawa mnaona kwamba mko kwenye nafasi ya 12 na mmekusanya pointi 12 tu mpaka sasa hivi. Kama wachezaji huwa mnazungumza jambo gani kama namna ya kutiana nguvu kuelekea michezo inayofuata?
Sisi kama wachezaji mpaka tunatumia muda mwingi kuangalia michezo inayofuata. Kwa mfano mechi ya Ruvu Shooting ni mchezo ambao timu zote mbili tupo nafasi ambazo sio nzuri. Angalia yote atakayeshinda atakuwa juu ya mwenzie. Kwa hiyo umuhimu wa mchezo huo tunaujua, na sisi kama wachezaji tunapeana moyo katika mchezo huu ili kuweza kufanya vizuri, tupate alama tatu katika mchezo huo. Na naamini kupitia hivyo na kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi kama ulivyouliza swali lako, lakini kikubwa katika kila mechi msimu huu yani ni fainali. Kwa hiyo uhitaji wa alama tatu ni jambo jema katika timu yetu kwa mchezo wa kesho. Naam.
Asante captain, na tuwatakie mchezo mwema. Asante coach. Timu yako imejiandaa kwenda kuvaana na Mbeya Kwanza kesho mkiwa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex. Karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Kwa upande wetu Ruvu Shooting tumejiandaa kwa ajili ya game ya kesho ili tuweze kupata matokeo chanya ya ushindi wa pointi 3. Sababu tunajua tuliko ni chini, kwa hiyo hakuna jinsi, lazima tupambane ili tuweze kushinda mchezo wa kesho, tuweze kunyanyuka kidogo.
Asante mwalimu, na wakati wetu wanahabari kuuliza maswali. Karibu hapa.
Mwalimu, kesho mtakwenda kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza, miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao mengi kwenye ligi yetu, mabao takriban 15.
Ndio.
Mbeya, nyinyi Ruvu Shooting mmekuwa mna changamoto, ni miongoni mwa timu ambazo zimeconcede mabao mengi zaidi kwa maana ya mabao 20 msimu huu. Mmejiandaaje kuhakikisha mchezo wa kesho mtakuwa solid na kupunguza idadi ya magoli ambayo mtakuwa mnafungwa ili kushinda mchezo wenu?
Asante sana. Hilo tumeliona kwetu, tumefunga magoli mengi, lakini baada ya kufika kwenye dirisha dogo tumefanya mabadiliko hasa katika upande wa defense. Kwa hiyo sasa hivi tegemeeni mabadiliko kwenye timu yetu, sababu tumesajili mabeki wengine ambao wataisaidia timu tuondokane na ile mambo ya kufungwa fungwa kila wakati. Kwa hiyo kesho kutakuwa na mabadiliko hayo.
Swali la pili. Karibu mwalimu.
Asante sana. Timu yetu sasa hivi tegemea mabadiliko kwa sababu toka ile raundi kama mechi tatu za nyuma ambayo kuna wachezaji wetu wengi waliondoka kwenda kwenye mafunzo huko. Kwa hiyo tuna mabadiliko, kuna wachezaji kama 9 na sisi tumesajili. Kwa hiyo kwa kesho kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, na ile Azam Federation ilikuwa changamoto kwetu, tumerudisha confidence na imani kesho kuna mabadiliko makubwa ya kuweza timu yetu kufanya vizuri.
Asante mwalimu. Swali la mwisho.
ili kupata matokeo kesho?
Kwa mechi za sasa hivi ligi, ukijipanga vizuri tu game plan yako unashinda popote pale. Usitegemee kwamba ulikuwa nyumbani ndio utashinda. Mechi nyingi sasa hivi ukicheza vizuri kutokana na game plan yako tu unashinda popote sasa hivi. Hata sisi tumecheza kushinda Musoma, kwa na sisi tumecheza tumefungwa, na timu nyingi tu zipo iko hivyo. Kwa hiyo inategemea na game plan yako tu. Siku ile ikitiki basi unapata ushindi. Kwa hiyo hakuna kwamba ukiwa nyumbani ndio kuna pamoja kuna advantage fulani, lakini sasa hivi popote kwa ligi yetu hii sasa unapata ushindi popote pa kijana.
Asante mwalimu.
Asante sana.
Ushaeleza, sasa tumsikilize nahodha. Karibu hapa. Baada ya kuwa umesha Wapa madini wachezaji, sasa tuwasikie na wao wameyapokeaje na watakwenda kuyatumiaje. Karibu kapteni.
Asante. Nashukuru kwa kufika hapa salama. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kupambana dhidi ya Mbeya Kwanza kesho. Tunajua ni timu nzuri, lakini kwa upande wetu ni lazima tuondoke na pointi tatu. Ukiangalia ni mechi yetu ya nyumbani. Tumesahihisha makosa yetu, tumejipanga vizuri na tuna imani kesho tunaondoka na pointi tatu muhimu nyumbani kwetu.
Asante kapteni. Sasa maswali.
Nazunguka.
Karibuni kwa maswali.
Yule dada alikuwa anafanya mzunguko.
Bwana, kesho mchezo wenu mkiwa na Mbeya Kwanza, nafasi mliopo nafasi ya 15 pointi 11, ambayo sio nafasi nzuri sana kwa mpaka sasa. Wachezaji sasa mnazungumza nini kuelekea kwenye ligi raundi ya 14 ambayo ushindani umekuwa ni mkubwa sana? Ruvu Shooting na nafasi ya 15.
Kwa upande wetu wachezaji tunaelewa kwamba tulipotokea ni rahisi, afu tunapoenda ni pagumu na tupo chini. Kwa kila mchezo kwetu kuanzia sasa ni fainali na tumejipanga vizuri zaidi kwa ajili ya huu mchezo na michezo inayoendelea. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mtatarajia makubwa tu kutoka Ruvu Shooting, tunaahidi hilo.
Asante kapteni. Swali lako umefilisiwa eh? Haya, karibu.
Asante. Captain, naamini mnafuatilia vyombo vya habari na mnapata nafasi ya kumsikiliza ofisa habari wa timu yenu Mwalimu Masau Bwire. Mkimsikiliza zile tambo zake, namna ambavyo anawakingia kifua na kuamini kwamba mnakwenda kuitoa kimasomaso Ruvu Shooting, huwa ile inawanyenyua na kuwatengeneza kiakili kwa namna gani, ama mnapata mzigo gani baada ya kusikia kile ambacho afisa habari wa timu yenu huwa anakizungumza upande wenu ninyi wachezaji?
Afisa habari huwa anafanya kazi yake, anaongea anachoongea, ila kwa upande wetu inatupa changamoto na kujipanga zaidi kuweza kumbeba kwa maneno yake anayoongea, ila kwa upande wetu tunajihamasisha na kupambana sisi kama sisi, ingali tunapopambana na tunapombeba katika maneno yake, na tunapomwangusha pia tunajisikia vibaya. Kwa hiyo tunahitaji kupambana zaidi ili kufidia maneno yake anayoongea aendane na vitendo tunavyovifanya.
Nakaribisha swali la mwisho. Hakuna swali. Asanteni sana na tunawatakia mchezo mwema.
Asante sana. Nashukuru.
Goal!